Dunia haina huruma, watu wangu. There is this sad story kutoka pale Roysambu, Jacaranda apartment. Roysambu watu wenye wamjui iko Nairobi. So kuna this man, okay, and uncle to this girl, small girl just 5 years old, anaitwa Amanda Mutheu. So Amanda alikuwa pale kwa nyumba na anti yake ama mfanyikazi wa nyumba, ndio naita anti, mfanyikazi wa nyumba. Most of the time huwa tunawaita anti. So akiwa pale kwa nyumba, anko yake alikuja na alikuwa mlevi sana. Venye alifika pale akaanza vurugu hapa na pale, but mfanyikazi venye aliona venye kunaenda, ilibidi achukue mtoto, okay, na aanze kuhepa na yeye huku anapiga nduru, but anko yake alikimbia na kugrab mtoto na kumchukua na kumrusha third floor, okay, mpaka chini. So na yeye akashuka mpaka second floor akijaribu kutoroka, na yeye sasa akajirusha vyenye aliona watu wamekuja, 'cause kulikuwa na nduru and whatever. Yani watu waliona ile kitu ikihappen, watu waliona 'cause the nanny alikuwa ashapiga nduru before hata mtoto achukuliwe kwa mikono yake, so kila mtu alikuwa ashaona. So guys, hata I hope mmeona hizo video zenye zina trend, mnasikia tu watu wanapiga nduru because alafu ukiangalia angalia either ilikuwa asubuhi ama ilikuwa jioni 'cause kuna giza, okay. So guys, let me tell you, mimi hiyo kitu imeniuma sana, hiyo kitu imeniuma. Mbona uue mtoto wa mtu? Ni nini hiyo? Ama ni kosa gani mtu anaweza kukufanyia ukaua mtoto wake? Guys, do you know that mamake Amanda will never heal? She will never heal from that. Imagine guys, alikuwa mamake Amanda alikuwa ameenda job, hakuwa ametokezea, ya ni jioni, hakuwa hata ametokezea job. Venye alirudi sasa anapatana na story ati mtoto wake amerushwa all the way from third floor na amepelekwa hospitali na well wishers, na kufika hospitali ndio huyo hata hakukaa. Inasemekana kuwa aliwekwa kwa machine like just 3 minutes akakuwa ashaenda hivyo. So guys, it's a very very sad news. And guys, nasikia kaka kasichana kalikuwa ka actress. Let me tell you guys, dunia kweli haina huruma. We ni anko ya mtoto, instead uende mtoto na kitu ya kukula, unaenda kumuua. We ni anko ya mtoto guys. Yani mi nimejaribu kufikiria and nimeona hii kitu nikakumbuka there is this post yenye ilikuwa posted, acheni tu nimtaje, na mtu anaitwa Dada Sara. Dada Sara, ule mwanaume huwa anajifanya kama mwanamke. So there is this script yenye walifanya, sijui kama alidelete hiyo script 'cause watu yani walikuwa so so much against it. So akapost pale hiyo post walikuwa wanacheza, si unajua tu anakuanga comedian. So wakicheza ile nini, akasema ati ukitaka sijui kufundisha mtu ama kumfanya aumie sana, fanya nini? Ua mtoto wake. And guys, sasa hapo ndio nimesema sasa huyu anko kitu yenye amesema amefanya ni kuumiza mama ya huyu mtoto. Maybe walikuwa na beef na yeye, na venye walikuwa na hiyo beef akajua what I can do in now, ama kitu yenye naweza fanya ni kumaliza huyu mtoto wake. Guys, it's a very very horror thing. Sijui guys mnaiona aje? It's horror. It's like a horror movie. Huh? Imagine mtu amegrab mtoto wa wenyewe amemrusha, alafu sasa the nanny mwenye alikuwa na huyo mtoto, yani I'm just thinking venye huyo nanny yani alifeel kuona mtoto wa wenyewe na we ndio ako under your care, amechukuliwa amerushwa all the way na we uko pale. You know guys, it's a very very sad thing. And guys, sasa hapa ni mamake tu, Mungu amsaidia mamake, 'cause nasemanga mtu wa kukufa, Baby Amanda saa hizi hana shida 'cause amelest mambo yote ya hapa duniani, struggle and whatever, hata waiziona. But mamake.
Ila uchungu imebaki na huyo mama, let me tell you guys, au yani ni ile uchungu mingi sana. But guys, the best thing ni ati this man will never see peace, yani hatawahi pata amani. Hiyo nayo ni kitu yenye iko na mimi, kama mimi ni judge, let me tell you, huyu anakwambia angefungwa maisha. And let me tell you guys, mimi nasemanga if I am the president of the Kenya ama if I have the power, mimi kitu yenye naweza fanya, let me tell you guys, naweza toa sheria hapa Kenya, like mtu akiua mtu mwingine ananyongwa, mtu akirape mtoto ananyongwa. Hizo mambo mi naweza weka kabisa, ha? Vitu ngapi? Mbili. Mtu akiua mtu mwingine ni kinyongo. Mtu akirape mtoto ama arape, siku hizi hata wanaume wanarepiwa. Guys, I hope mnakumbuka the story of the blogger wa Mombasa venye alirepiwa na wanaume. So mtu akifanya rape ama auwe, mimi nakuambia my friend, ningesema ile kinyongo ile ya kitambo, like unawekwa kwa machine alafu pia ningeweka ikuwe live, yani watu wakuwe wanaona, ikuwe live live, yani si kitu ya kuficha. Huyu anasomewa, huyu alifanya hivi akafanya hivi, okay? And that's why we are here, tumuone akikufa na ananyongwa, mpaka watu wao waone. Unajua guys, kama vitu kama zile zo happen, hii Kenya yetu tungekuwa very very peaceful. Kungekuwa na peace, hakungekuwa na hizo maneno sijui za kuuana. Like huyu mtoto amefanya mtu nini? A very very innocent baby amefanya nini to deserve that pain? You know guys, it's not acceptable. Hakuna kitu huyu mtoto amefanya to deserve all that pain. Yani inauma, inauma sana, but guys, let's pray for the mother, cause okay, mtoto ameenda, mtoto hana shida, but the mother, ile uchungu yenye amebaki nayo, it's unbelievable, it's unbelievable. Na nyinyi watu wenye mnakuanga na roho kama ile, woi, Mungu tu awasaidie, cause hata ukiua mtu wewe ndio utabaki na shida. Like, let me tell you guys, uncle yake saa hizi mahali yuko, maybe he's full of regret. Saa hizi hata maybe ako na bipolar mahali yako, stress yani imempiga, imepanda imepanda kabisa, cause hana peace, haezi pata amani na hata waipata amani kwa maisha yake. That is it. So kama wewe uko pale unaplani kuua mtu, utamuua yeye, atatulia tu, atakufa, story yake iishe, umpumzishe and whatever, okay? But wewe mwenyewe hutawahi pata amani. Hutawahi pata, utakuwa tu kila wakati like the uncle. Saizi nasikia alipelekwa hospitali, akishatoka pale hospitalini jela. Kutoka hapo na hapo atakaa hapo, ule anajua tu atafungwa milele. Hata akisema alikuwa mlevi, hiyo ni kitu alikuwa amepanga, nitaenda nikunywe nikuje nimuue huyu mtoto. Hiyo ni kitu yenye alikuwa amepanga. What the hell wrong with the people? Guys, it's very very sad. Anyway guys, may God have mercy on us. Mimi nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye. Much love and take care.